Ndani ya klabu ya Chelsea, pale Premier League kuna kijana mmoja anaitwa Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Enzo yeye mwaka 2020 aliingia kwenye penzi zito na mwanadada Valentin Cervantes.
Deep down zito.
Deep down Enzo alimpenda vibaya mno Valentin Cervantes. Unaona? Sasa Enzo by the way ni mzaliwa mwaka 2021 na Valentin yeye ni mzaliwa mwaka 2002. Unaona? Sasa mapenzi yale ya Enzo kwa Bi Valentine yalikuwa ni mapenzi ya dhati sana. Kwani baada tu ya wawili hawa kukutana wakajaliwa kupata mtoto mmoja wa kike. Unaona? Mwaka wa 2020 Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata mtoto mmoja wa kike.
Ndio.
Bi Valentine alikuwa Bennett na Enzo hata baada ya Enzo kupata usajili wa kuelekea Benfica nchini Ureno wakitoka Argentina. Bi Valentine alikuwa sehemu ya safari ya Enzo kuelekea
Yaani sehemu ya mafanikio yake.
Ureno. Yes. Wamefika Ureno wakaishi pamoja. Mwenyezi Mungu kamjalia Enzo kaitwa kwenye kikosi cha kombe la dunia 2022 cha Argentina nchini Qatar. Enzo kaenda Argentina, wametoa taji la kombe la dunia. Enzo karudi akiwa mtamu kweli kweli, dunia nzima inamtambua Enzo Fernandez. Unaona? Bonge moja la star. Chelsea wao wakaitamani huduma ya Enzo, akaenda akalipa kiasi cha pound milioni 100 kwa ajili ya kupata huduma ya Enzo Fernandez. Unaona? Kwa hiyo bidada Valentin Cervantes naye ikawa kwamba acha niondoke na mahabuba nyonga mkaliaini nielekee naye nchini Uingereza katika jiji la London kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba niko Bennett na mwenza wangu. Mwaka 2023 Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata mtoto wa pili kwenye mahusiano yao. Unaona? Fika Uingereza, Mwenyezi Mungu sasa hivi akawajalia mtoto wa kiume ambaye wao wakamuita jina la Benjamin. Unaona? Wamefika nchini Uingereza, maisha ya Enzo ndani ya klabu ya Chelsea hayakuanza vyema. Unaona? Kijana kaingia Chelsea, changamoto za hapa na pale, mara achezi vizuri, mara anapata kadi nyekundu, hivyo akipata nafasi aperform kabisa, changamoto zikaanza kuwa nyingi sana ambazo zilikuwa zinamkumba Enzo ndani ya kile kikosi cha Chelsea.
Nyingi.
Unaona? Basi Enzo akaanza kutafuta nini msingi wa haya matatizo ambayo ninayapitia. Unaona? Kajaribu kuskuti huku na huku huku na huku. Enzo akaja na majibu. Akasema bwana, mimi kinachonitesa hivi sasa nashindwa kucheza vizuri ni mapenzi.
Licha ya usajili mkubwa ambao kafanyiwa kwa pesa mingi sana.
Nimesajiliwa, mimi ni mchezaji mkubwa, pesa mingi, wachezaji, mashabiki wa Chelsea wamewekeza imani yao kwangu, lakini si perform.
Umesema shilingi ngapi? Pound? Imani kubwa.
Akajitathmini akasema mimi sichezi vizuri kwa sababu ya mapenzi, mahusiano yangu yananitesa.
Yamechukua sehemu kubwa ya maisha yangu.
Yani mahusiano yangu yamechukua sehemu kubwa maisha yangu kiasi kwamba kiwango changu uwanjani kinashuka.
Kinapungua
Kinapungua.
Naona? Mwamba akamkumbuka Ngoswe.
Mahabat.
Mwamba akaona akamkumbuka Ngoswe kwamba Ngoswe yeye alishindwa kufanya kazi yake vizuri sababu ya mapenzi.
Mambo mazuri.
Na mimi pia napita kwenye njia za Ngoswe. Kazi yangu inatetereka kwa sababu ya mapenzi. Enzo akamtamkia Bi Valentine Cervantes, akamwambia Bi Valentine, mimi na wewe tumedumu kwenye mahusiano kwa miaka 4. Tangu mwaka 2020 mpaka mwaka 2024. Mimi nahisi nahitaji muda wa kukaa pembeni na mahusiano. Unaona?
ili mambo mengine yaende, la sivyo mzee chuma
Ili mambo mengine yaende.
Mwanamke wa bongo.
inazama.
Kwa mwanamke wa bongo.
Maana muda huo Enzo anasema hivi, Chelsea ashapoteza nafasi hapo. Chelsea kwenye eneo la katikati hapo, anaanza Caicedo pamoja na Romeo Lavia.
Shaluzi. Ye super sub tu.
Yeye anatokea nje kwa nakula mkeka kila siku.
Tena sio super sub, ni sabu tu wa kawaida.
Sababu unajua super sub unaingia unaenda kuperform. Yeye alikuwa hata akiingia perform, kwa hiyo alikuwa anakaa mkeka.
Kwenye nafasi muhimu.
Unaona? Enzo akamwambia bwana Valentine, sikiliza, mimi nakupenda kweli lakini mimi nikiwa na wewe stoboi. Mapenzi haya nimeendekeza sana, nashindwa kucheza mpira. Miaka 23 na watoto wawili, ana mke ndani. Pesa ipo tukatai. Lakini akasema focus nahitaji niihamishe. Mimi bado kijana mdogo na miaka 23.
Nahitaji kutafuta.
Achana tu na kutafuta, nahitaji kufocus na kitu kimoja ili nifanikiwe nacho. Naona. Kwa hiyo Enzo akamtamkia maneno hayo Bi Valentine. Bi Valentine akakubaliana na maneno ya Enzo.
Enzo wako straight sana.
Bi